Haleluya. Shalom mpendwa unayenisikiliza, mpendwa unayenitazama, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Natumaini uko salama. Majina yangu naitwa Mchungaji Furaha Claudine, mama nimeokoka na mpenda Yesu. Leo twende tusikilize neno la Mungu. Tutasoma ndani ya kitabu cha Yohana sura yake ya 5 mstari wake ni wa 8 na wa 9. Maandiko yanasema hivi: Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Amen. Somo letu la leo tunaenda kujifunza, jifunze kusimama na Mungu. Jifunze kusimama na Mungu. Yapo majira ambayo huwa tunayaishi. Yapo maisha ambayo huwa tunayaishi. Na tunafika sehemu tunaweza tukafikiria kwamba Mungu wetu ametuacha. Tunaweza tukafikiria kwamba Mungu hayuko tena pamoja nasi. Tunaweza tukasikia watu wakizungumza kwamba tumeachwa na Mungu. Lakini nataka nikwambie kwamba jifunze kusimama na Mungu. Ndugu yangu, jifunze kusimama na Mungu. Tunamwona huyu mama alikaa kwenye kisima, kisima cha Bethsaida. Alikaa miaka 38. Alikuwa ni mgonjwa, hawezi. Maandiko yanasema alikuwa hawezi. Maandiko yanasema kwamba alikuwa hana tena mtu wa kumwingiza birikani. Mara kila ilipofika alfajiri, malaika alikuwa anashuka na kuweza kuyatibua maji, ambaye atakuwa wa kwanza huyu anapokea uponyaji. Yawezekana na yeye ndugu zake walimchoka. Mara nyingi nimejifunza kwamba mtu akiwa kwenye jaribu muda mrefu, marafiki wanamchoka, ndugu wanamchoka, kila anayemtegemea anamuacha. Yawezekana na wewe uko katika hicho kipindi ambacho huyu mama alikuwa eko. Alikaa kwenye jaribu hili miaka 38, ndugu walimchoka, hakuwa na wa kumsaidia. Haleluya, alikuwa hana wa kumsaidia. Napenda niseme, jifunze kusimama na Mungu. Kila aliyesimama na Mungu anaweza akalia leo, lakini kesho akashuhudia makuu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Mara nyingi changamoto ambazo watu wanakutana nazo, watu wa Mungu, hasa taifa la Mungu, hasa walichaguliwa na Mungu, mara nyingi huwa wanasahau ya kwamba yako mambo ambayo Mungu anayaruhusu tukutane nayo ili atusaidie kesho tuweze kuwa na ushuhuda mzuri, tuweze kutangazia wengine kwamba Mungu tuliyemwamini ni Mungu ambaye anaweza. Kuna wakati mtu umeitwa na Mungu, lazima ulijue hilo, ujifunze kusimama na Mungu, maana kila aliye rafiki wa Yesu ni adui wa shetani. Kwa hiyo shetani hawezi kukuacha kirahisi, uende tu na ufike. Lazima hapa katikati alete vikwazo ambavyo vitakuwa sababu ya wewe kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wao wanazungumza, wanasema hakuna Mkristo maskini. Mtu kama ameokoka, mtu kama ameitwa na Mungu hawezi kuwa maskini, hawezi kupita katika shida. Kama uko mwana wa Mungu lazima uwe tajiri, lazima uwe na maisha mazuri. Sikiliza nikwambie, yale ambayo Mungu alinifundisha mimi, yale ambayo Mungu alinifundisha mimi, napenda nikwambie yakusaidie. Mungu alinifundisha ya kwamba unaweza kuwa unamcha Mungu na ukawa maskini. Haleluya. Unaweza kuwa unamcha Mungu na ukawa na kipato kidogo. Katika kile kipato chako kidogo, jifunze kusimama na Mungu. Unaweza kuwa na Mungu na ukawa tajiri.
Haijalishi kwamba kwa sababu uko na Mungu ndio hauwezi kupitia matatizo hapo, unaweza ukayapitia na kesho Mungu akakuletea ushuhuda. Unaweza ukayapitia na kesho Mungu akaleta ushuhuda. Mama huyo alikaa miaka 38. Maandiko yanasema Yesu alipofika pale alimwona mama hawezi, amechoka, amelemewa na tatizo lake miaka 38, matumaini yake yalipotea. Yesu alimuuliza, unataka upone? Mama alileta hizi sababu. Mtu akichoka hata kuamini kwake kunakuwa mbali, lakini napenda nikwambie, jifunze kusimama na Mungu. Yesu alimwambia mama, jitwike godoro lako uende. Pale pale akawa mzima. Haijalishi umeteseka muda gani, haijalishi unapitia mapito ya kiasi gani, nataka nikwambie, jifunze kusimama na Mungu. Mungu hatakuacha ubaki hivyo. Mungu hatakuacha ufe hivyo. Mungu hatakuacha ubakie hivyo, maana wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika, na Mungu hawezi kukuacha. Kama Mungu alimsaidia miaka 38, na wewe atakusaidia. Jifunze tu kusimama na Mungu, ukiamini kwamba, ukijua kwamba hata kama unamcha Mungu, Mungu anaweza karuhusu ulie. Hata kama unamcha Mungu, Mungu anaweza karuhusu uumwe. Hata kama unamcha Mungu, Mungu anaweza karuhusu ujaribiwe, ili kesho ajitwalie utukufu. Bwana Yesu akubariki sana. Mungu akukumbuke mahali ulipo. Ujifunze kusimama na Mungu. Mungu hatakuacha, hawezi kukutupa. Yeye ni Baba, anajua maumivu yako, anajua majeraha, anajua yote unayoyapitia. Jifunze tu kusimama na Mungu. Simama na Mungu, atakusaidia. Simama na Mungu, atakupigania. Simama na Mungu, atakuvusha. Simama na Mungu, haleluya. Simama na Mungu, atakufurahisha. Ubarikiwe mpendwa.